Shalom, shalom. Karibu Hallel TV. Leo napenda nikupe mchanganuo mfupi juu ya kipindi cha ndoa na wanandoa. Tukiangalia katika maandiko matakatifu katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, nayo inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Katika mstari ule wa 24 nayo inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ndoa ni taasisi kamili. Mwanzilishi pekee ni Mungu katika bustani ya Eden. Licha ya kuwa ndoa inaanza na watu wawili tu, lakini ndoa takatifu ya Kikristo ni kanisa. Hivyo, ili kuwa na kanisa imara, hatuna budi kuwa na ndoa imara zenye kumpendeza Mungu. Mume anapaswa kufahamu kwa undani wajibu wake, vile vile mke wake pia. Wakufunzi watafundisha vizuri masomo mbalimbali yahusuyo ndoa ili ndoa zetu ziweze kuwa imara na hivyo kuwa na familia imara zenye kumpendeza Mungu. Hii si ya kukosa. Usisahau kusubscribe, like na kushare channel hii. Martha Adam, Hallel TV.